Kwa unavyomfahamu wewe kama Gigi, unamzungumzaje Santos?
Ana roho nzuri. Roho ya kilevi. Anaongea kaleo akiamka akumbuki. Nikiongea hivyo naelewa, yani roho ya kilevi ni mtu ambaye amind mara mbili, hana baya, I keep things in the heart and I love Tot so much. He's my bestie. Na mimi amenipigia. Na nikamwambia usipost picha za nkaja nisije, sababu unaweza ukaaminisha waje afu kumbe sijafika.
Na sijaona ni
End of the day, yeah, niko ila mimi napenda surprise. Mume wangu ameniruhusu nimekuja. So just let's go clock it.
watu wanaweza akasema sasa Gigi ameolewa, anaenda kwenye mashughuli peke yake, inakuwaje?
Nimeolewa lakini doesn't change I am Gigi Money. Yule Gigi Money ndo kaolewa kwa sababu ule Gigi Money wake mwanaume kautaka ufungie. Si unajua yani ogopa sana uwe mke afu mwanaume anapata chachu nyingine ya kutoka kuangalia mwanamke mwingine. Mume wangu mimi anaona pale bad girl, bad gang, bad gig, bad bibi. Everything anapata in one package. Yani mimi dokta wake, mshauri wake, mwanae. So kwa leo ni jambo la maamuzi, sio kama nitabadilika ni waje. Sinulamushi hapana, haiwezekani babu. Ni kabu nzito.
Gigi, okay, nakumbuka juzi kati tulikuwepo wote kwenye ile event ya mtoto wa Aristote.
Yeah.
Sasa kuna clip moja niliiposti, ulikuwa na trend sana huko na Dr. Kumbuka mnaimba kwaya, watu wakasema jamani, Gigi sikasilimu, imekuwaje?
Kusilimu kwangu hakuzuii kwamba Mungu yuko kwenye matabaka na madhehebu mbalimbali. Sawa nimesilimu, lakini kabla ya kusilimu nilikuwa na dini gani? Nimezaliwa kama Mkristo. Tena nimezaliwa mpagani. Wallahi mpagani, sikuwa namjua babangu. Kwa nimezaliwa nilikuwa nafuatisha Uislamu. Nilipokuja kujua mimi Mkristo, kwa nikawa nina imani mbili. Hii imani niliyochukua ni kwa mapenzi yangu na maamuzi na ndoa, kwa sababu lazima niwe kwenye upande mmoja nichague wa pili. Mume wangu kafanya na mwanangu mimi Muislamu, afu ana imani kali. Kwa yeah, I'm a Muslim, but I'm not ustadhat. It's different. Mimi ni mwenye imani ya Kiislamu lakini si ustadhat na sio imamu, siongozi msikiti, sikuna mtu ambaye namuongoza. Umeelewa? So I have a life to take care na maisha nishayaishi, siwezi kuacha kwa sababu tu dini inanifanya. Ukristo pia una matabaka, sikuyafanya mwanzo nitafanya leo. Acha ni uongo, mimi sipendi uongo. Kwa hiyo yani I wanna be Gigi, I wanna go with my faith, imani yangu niifuate, ila mimi mniache. Sababu mimi Baruzo naipenda. Lazima competition. Maana ukisema unabadilika wenzao wanachekelea. Sasa hivi wamenitungia kauli kwamba adui yako muombe ndoa. Sasa mimi nionyeshe niko kwenye ndoa ila I'm still the mirror.
Muombe ndoa bado unawaka.
Hiyo ogopi. Sex as far.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikuache ukaenjoy Gigi.
Na nicho kilichokuwa muhimu sana kuliko chochote leo. Nakupenda sana, naipenda Wasafi.
Safi.